Uko poa? You look beautiful, you look good.
Thank you.
Mashallah. Kwanza una lipi la kusema leo? Tuko hapa kwenye siku yako nzuri nyingine, usiku wa chai, wote wamekuja hapa, watu wamekuja kwa ajili yako. Una la kuambia?
Mi nashukuru tu, nawashukuru sana watu kwa kuniitikia. Sijategemea kuona watu wengi hivi. Hata tulipolitangaza, tulipokuwa tunauza sare, hatukutegemea kama tutapata watu wengi, lakini alhamdulillah tunashukuru.
Na wale ambao labda wana excuse na nini, kwa sababu huwa inatokea sometime, pia una lipi la kusema nao?
Ambao hawajahudhuria.
Yeah.
Tunawasamehe kwa sababu hata sisi pia sometimes tunakuwa na excuse kwenye mambo ya watu. Yes.
Sawa, wengi tumekuwa na maswali toka siku ya kwanza unafunga ndoa, shemeji hatumuone.
Nimeamua tu. Yaani sasa hivi msimuone.
Ni maamuzi yako au ni shemeji mwenyewe?
Maamuzi yangu.
Kwa nini imekuwa hivi?
Nimeamua, sijaona faida ya kuexpose vitu, kuweka mahusiano yangu public. Sijaona faida yake.
Mara nyingi ambapo umekuwa ukifanya hivyo imekuwa ikuletea shida, labda ndio maana umeamua uache.
Amna, unaamua tu mtu unabadilisha system ya maisha basi.
Kwa hiyo tusitarajie kumuona kabisa.
Kumuona watu wangu wa karibu anamuona, anaenda naye sehemu mbalimbali. Kwa mtu atakayebahatika kumuona atamuona, lakini sio kwa kumuona mimi nikamposti au nikafanyaje, hapana.
Kwa kwenye mitandao hata birthday yake hata nini kabisa.
Nikimposti ndo kama vile mtaona kichwa, mtaona nini. Yes.
Kuna wanaosema labda unafanya hivyo kwa sababu labda kuna namna ukimposti wanaweza wakamuiba, watu wakamjua, wanasema line, watu wakaanza kuishi naye.
Mwanaume haibiwi.
Ukimwona kaibiwa, kataka.
Mwanamume haibiwi. Ukimwona ameibiwa ameamua kwenda mwenyewe. Hakuna mwanamume ambaye anaweza kuibiwa na mwanamke. Mwanaume anajua anamtaka mwanamke gani, mwanaume anajua anataka nini.
Okay. Zai, hii ndoa yako ya nne kama sikosei au ya tano? Kuna namna watu wanakusema, unajua, yani kuna ile line ambayo watu tayari wameshaitengeneza kwamba kwa nini ndoa nyingi sana alafu binti mdogo, umri mdogo, wameitengeneza hiyo. Hebu nena jambo leo.
No comment.
Waambie kitu.
No comment, kila mtu ana mtazamo wake. Mimi kwa upande wangu na prefer ndoa kuliko kuzini.
Okay.
Na wao wanaouliza kwamba Zai anafanya fanya vipi, mbona yeye inaitika? Kwa sababu kuna watu wako kwenye mahusiano mwaka wa 6 wa 7 lakini ndoa hakuna.
Ndoa ni riski, anapanga Mwenyezi Mungu. Yes. Kuna watu wanazaliwa mpaka wanakufa hawajaolewa. Kuna watu ndo kama hivi, alhamdulillah tunaolewa. Kwa hiyo ni riziki, anapanga Mwenyezi Mungu. Ndoa haitafutwi kwa mganga, ndoa haitafutwi sehemu yoyote. Mwenyezi Mungu akiamua, ameamua.
Unahisi kwa nini wewe una hiyo bahati au kwa nini wewe kwako inakuwa hivyo tofauti na watu wengine? Unahisi kitu gani hasa unakitumia mpaka inakuwa hivyo kwako?
Labda ndio riziki Mwenyezi Mungu alizoniandikia.
Hivi mahusiano yako na Saidi yalichukua muda gani? Maana tunaona kama muda mfupi, miezi kadhaa tu alafu ndoa pam.
Mwaka.
Mwaka. Zai, hebu tutue wa kweli.
Naomba niende, muda umeenda.
Tutaenda kuhesabu Zai.
Mwaka kweli.
Kweli mwaka.
Kweli. Na ndoa yako na kaka yetu Haji imeisha?
No comment.
Ili hapa la mwisho.
Kuna kitu nimekiona kule ndani, kuna bana ambayo imewekwa lakini imeandikwa kwamba nyota ninayo, ndoa zinanifuata. Nataka nifahamu ndoa zako zote ni wanaume ambao wanahitaji kufunga ndoa na wewe. Wewe hujawahi kuhitaji ndoa kwa mwanaume?
Hiyo bana sijaiona na sidhani kama ipo.
Iko ndani kule.
Sijaiona.
Lakini wewe huwa ndo unataka kama swala la ndugu yangu au wewe wenyewe tunaona hapana, huyu inabidi tumuoe?
Mwanaume ndo anayeoa. Kwa hiyo mwanaume ndo anakwambia nataka kukuoa. Huwezi kumwambia mwanaume nioe.
Kuna mwanaume ambaye aliwahi kukuoa kwa mfumo wako wewe mwenyewe?
Zailisa, wengi wanakuwa wanakusifia kwamba ni mpole sana katika masuala ya mahusiano na mambo ya ndoa kwa ujumla. Ni vitu gani ambavyo vinakukera na kukukata kwenye mambo ya ndoa mara nyingi?
Cheating na uongo.
Uko poa? You look beautiful, you look good.
Thank you.
Mashallah. Kwanza una lipi la kusema leo? Tuko hapa kwenye siku yako nzuri nyingine, usiku wa chai, wote wamekuja hapa, watu wamekuja kwa ajili yako. Una la kuambia?
Mi nashukuru tu, nawashukuru sana watu kwa kuniitikia. Sijategemea kuona watu wengi hivi. Hata tulipolitangaza, tulipokuwa tunauza sare, hatukutegemea kama tutapata watu wengi, lakini alhamdulillah tunashukuru.
Na wale ambao labda wana excuse na nini, kwa sababu huwa inatokea sometime, pia una lipi la kusema nao?
Ambao hawajahudhuria. Tunawasamehe kwa sababu hata sisi pia sometimes tunakuwa na excuse kwenye mambo ya watu. Yes.
Sawa, wengi tumekuwa na maswali toka siku ya kwanza unafunga ndoa, shemeji hatumuone.
Nimeamua tu. Yaani sasa hivi msimuone.
Ni maamuzi yako au ni shemeji mwenyewe?
Maamuzi yangu.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Nimeamua, sijaona faida ya kuexpose vitu, kuweka mahusiano yangu public. Sijaona faida yake.
Mara nyingi ambapo umekuwa ukifanya hivyo imekuwa ikikuletea shida, labda ndio maana umeamua uache.
Amna, unaamua tu mtu unabadilisha system ya maisha basi.
Kwa hiyo tusitarajie kumuona kabisa.
Kumuona watu wangu wa karibu anamuona, anaenda naye sehemu mbalimbali. Kwa mtu atakayebahatika kumuona atamuona, lakini sio kwa kumuona mimi nikamposti au nikafanyaje, hapana.
Kwa kwenye mitandao hata birthday yake hata nini kabisa.
Nikimposti ndo kama vile mtaona kichwa, mtaona nini, yes.
Kuna wanaosema labda unafanya hivyo kwa sababu labda kuna namna ukimposti wanaweza wakamuiba, watu wakamjua, watu wanasema line, watu wakaanza kuishi naye.
Mwanaume haibiwi.
Ukimwona kaibiwa, kataka.
Mwanamume haibiwi. Ukimwona ameibiwa ameamua kwenda mwenyewe. Hakuna mwanamume ambaye anaweza kuibiwa na mwanamke. Mwanaume anajua anamtaka mwanamke gani, mwanaume anajua anataka nini.
Okay. Zai, hii ndoa yako ya nne kama sikosei au ya tano? Kuna namna watu wanakusema, unajua, yani kuna ile line ambayo watu tayari wameshaitengeneza kwamba kwa nini ndoa nyingi sana alafu binti mdogo, umri mdogo, wameitengeneza hiyo. Hebu nena jambo leo.
No comment.
Waambie kitu.
No comment, kila mtu ana mtazamo wake. Mimi kwa upande wangu na prefer ndoa kuliko kuzini.
Okay.
Na wao wanaouliza kwamba Zai anafanya fanya vipi, mbona yeye inaitika? Kwa sababu kuna watu wako kwenye mahusiano mwaka wa 6 wa 7 lakini ndoa hakuna.
Ndoa ni riziki, anapanga Mwenyezi Mungu. Yes. Kuna watu wanazaliwa mpaka wanakufa hawajaolewa. Kuna watu ndo kama hivi, alhamdulillah tunaolewa. Kwa hiyo ni riziki, anapanga Mwenyezi Mungu. Ndoa haitafutwi kwa mganga, ndoa haitafutwi sehemu yoyote. Mwenyezi Mungu akiamua, ameamua.
Unahisi kwa nini wewe una hiyo bahati au kwa nini wewe kwako inakuwa hivyo tofauti na watu wengine? Unahisi kitu gani hasa unakitumia mpaka inakuwa hivyo kwako?
Labda ndio riziki Mwenyezi Mungu alizoniandikia.
Hivi mahusiano yako na Saidi yalichukua muda gani? Maana tunaona kama muda mfupi, miezi kadhaa tu, alafu ndoa pam.
Mwaka.
Mwaka. Zai, hebu tutue kweli.
Naomba niende, muda umeisha.
Tutaenda kuhesabu Zai.
Mwaka kweli.
Kweli mwaka.
Kweli. Na ndoa yako na kaka yetu Haji
No comment.
Ili hapa la mwisho.
Kuna kitu nimekiona kule ndani, kuna bana ambayo imewekwa lakini imeandikwa kwamba nyota ninayo, ndoa zinanifuata. Nataka nifahamu ndoa zako zote ni wanaume ambao wanahitaji kufunga ndoa na wewe. Wewe hujawahi kuhitaji ndoa kwa mwanaume?
Hiyo bana sijaiona na sidhani kama ipo.
Iko ndani kule.
Sijaiona.
Lakini wewe huwa ndo unataka kama swala la ndugu yangu au wewe wenyewe tunaona hapana, huyu inabidi tumuoe?
Mwanaume ndo anayeoa. Kwa hiyo mwanaume ndo anakwambia nataka kukuoa. Huwezi kumwambia mwanaume nioe.
Kuna mwanaume ambaye aliwahi kuoa kwa mtindo wako wewe mwenyewe?
ZAIYLISA, wengi wanakuwa wanakusifia kwamba ni mpole sana katika masuala ya mahusiano na mambo ya ndoa kwa ujumla. Ni vitu gani ambavyo vinakukera na kukukata kwenye mambo ya ndoa mara nyingi?
Cheating na uongo.